Na nchi yetu sio mara ya kwanza kuwa na tuhuma hizo. Katika serikali ya awamu ya tano iliyokuwa inaongozwa na Dr. Hayati Magufuli, tulishuhudia baadhi ya waliokuwa mawaziri wa zamani, actually hawakuwa wengine walikuwa mawaziri zilivuja sauti zao ambazo zilikuwa za leo kama ni sauti zao katika mitandao ya kijamii wakimsema aliyekuwa rais wakati huo. Na tuliona mmoja wa hawa ambaye alikuwa waziri kati yao alitenguliwa ndani ya masaa 24 tangu sauti zile zivuje. Maana yake mamlaka ya uteuzi ilijiridhisha kwamba sauti ni ya kwake na ikaona kwamba hili ni swala la kimaadili au swala la kinidhamu, kumvimbia au kumfanyia vitendo ambavyo sio vya kiungwana bosi wako aliyekuteua ni swala kinidhamu, na mamlaka ya nidhamu wakati huo marehemu Magufuli alichukua hatua haraka iwezekanavyo. Lakini pia hatua zingine ziko za kichama, kwa sababu rais wa nchi hii pia kwa CCM wakati huo pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo pia ni mamlaka mengine ya kinidhamu kwenye chama, sababu waziri kwa mujibu wa katiba yetu huwezi kuwa mbunge kama sio waziri. Kwa hiyo mawaziri majority ni wabunge. Kwa hiyo akiona kwamba waziri kakengeuka, analipa watu kumtukana mtandaoni, nje ya kutengua uteuzi wake kwa mamlaka yake ya kikatiba, pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akapeleka swala husika kwenye kamati za kimaadili za Chama cha Mapinduzi, ili sasa kamati zikajadili, kwa maana ya kamati ya maadili na usalama ya CCM, kamati kuu na hatimaye halmashauri kuu. Na kule wana miongozo yao wanaweza kuchukua hatua, inaweza kuwa ni onyo kali, inaweza kuwa ni malipio au kufutwa wanachama kabisa wa CCM na hatimaye kupoteza ubunge. Kwa hiyo swala hili sio la kwanza. Kwa hiyo swala hili sio la kwanza. Kwa hiyo sasa katika stadi hii ya sasa lakini pia kipindi kile hatukuona mtu akitoka na kutaja kwamba kuna watu wanakusimanga au kutukana mitandaoni. Maana yake ni kwamba vyombo vyenye mamlaka ya kisheria vilifanya kazi yake, ndio maana zile sauti zikavuja mitandaoni tukaziona. Maana yake zile sauti zilipofanywa uchunguzi na ikaonekana ni wao, mamlaka zikaamua kuziachia kwa umma, umma ujue rais wao anafanywa matendo gani. Na hayati Magufuli alichukua hatua kwa baadhi waliokuwa mawaziri kwa wakati, na baadhi yao tuliona wakienda kuomba radhi, tuliona wakimfuata Ikulu kwenda kumuomba radhi, wengine kupitia mitandao, na baadaye wakatoka nje kwenye briefing ya media wakazungumza wenyewe, na wengine yeye mwenyewe marehemu Magufuli alizungumza kwamba walimfuata Ikulu wakamuomba radhi, na yeye kama binadamu, ingawa kwamba kusamehe kunauma, lakini aliamua kuwasamehe.